E bwana, mambo vipi? Hujambo, karibu tukazungumze michezo kila siku kama ambavyo inakuwa bana. Kama ndo mara yako ya kwanza kutusikia au kunisikiliza, karibu nikukaribishe uweze kusubscribe, kulike, kushare, vile vile kucomment kwa zile taarifa zetu tunapoziweka hapa. Bwana, kubwa zaidi ni kwamba mchezaji wa Yanga Africans ambaye anafahamika kwa jina la Clement Mzize inaonekana au inaonyesha kwamba baadhi ya vilabu tokea pale Ufaransa vinahitaji huduma yake kutokea pale Yanga Africans hadi Ufaransa. Kuna baadhi ya timu zimetuma ofa kubwa takriban bilioni 5 kuweza kumuondoa pale katika viwanja vya Jangwani Clement Mzize ambaye amekuwa kwenye kiwango kikubwa zaidi pale Yanga. Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana kwa wananchi wakiwa wanatamani kuona anasalia pale katika viwanja vya Jangwani, lakini wengine wakisema kwamba ni bora aondoke pale viwanja vya Jangwani aende kutafuta changamoto nyingine huko katika vilabu vikubwa. Anaenda kucheza kwenye ligi ambayo ni kubwa sana, ligi ambayo itaweza kumpa exposure kama atafanya vizuri kama mwenzake anavyofanya Suleiman Mwalimu ambaye yupo anakipiga huko katika klabu ya Wydad Casablanca, na wengi wametamani sana kwamba waone akiwa anafanya vizuri na perform vizuri akiwa pale, kama atapata nafasi ya kwenda huko Ufaransa kwenye timu ambazo zinazomhitaji. Kwa hiyo ndizo taarifa zilizopo, bado sio rasmi, lakini sisi tunakuletea hapa kuweza kuweka tayari ili kama mambo yakienda sawa usishangae kwamba taarifa imetoka wapi, lakini sisi tulitulia tukasikiliza tukatafuta vyanzo vingi vya habari, lakini vyanzo vingi vya habari vinaonyesha bana huyu jamaa anaondoka pale Yanga katika msimu huu ambao unaenda kuanza. Msimu tukimalizika anaenda huko Ufaransa kukipiga huko. Kwa taifa Tanzania hili ni jambo la kujisifia kwamba kuna vijana ambao wanatoka huku wanaenda huko Ulaya, wanaenda huko katika nchi za Ufaransa, nchi mbalimbali kwenda kucheza mpira. Inaonekana ligi yetu imekuwa ni kubwa hadi watu kutoka hapa Tanzania, vijana wazao Tanzania kwenda kucheza huko nchi za nje. Hii ni BAHIGEZE Media, usahau kusubscribe, kulike, kushare vile vile na kucomment ili kabisa kwa kwanza kuzipata taarifa.